You are watching to BW Media. Stay informed.
Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu, na nikukumbushe tu kwamba tunaendelea na lesoni yetu ikiwa tunaenda ukingoni kabisa wa lesoni yetu hii ya robo ya tatu ambayo ilikuwa ina kichwa kinachosema kitabu cha Marko. Na leo tunaingia somo la 12 ambao unazungumzia kushtakiwa na kusulubiwa. Basi karibu ujumuike pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau, lakini pia niko na wachambuzi wangu wa masuala ya imani. Nitakuwa na Pastor Paul Nduru, lakini pia nitakuwa na mwinjilisti Matthew Masaka. Karibu. Na tunapoenda kufungua kipindi chetu sasa, nimkaribishe Pastor Paul Nduru aweze kutupatia ombi. Karibu.
Basi ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, nikukaribishe tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kutupatia fursa hii tunapokwenda kujifunza zaidi juu ya mpango wa ukombozi katika kifo cha mwanao Yesu Kristo. Patie mafunuo, fungua akili zetu kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Asante kwa ombi hilo zuri, ndilo linalotufungua na kwenda moja kwa moja kuweza kuangalia mada ya juma hili, ambapo kama mpenzi mtazamaji utakuwa na kumbukumbu, nimesema somo la leo linasema kushtakiwa na kusulubiwa, na tuna fungu la kukariri hapa, nitalisoma. Linasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nitarudia. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Linatoka Marko 15 mstari wa 34. Tunapoanza na utangulizi wetu na kichwa cha somo hiki, mwinjilisti, unaweza kutuambia somo hili kwa ujumla juma hili linazungumzia nini?
Somo hili kwa ujumla linazungumzia habari ya wokovu wa mwanadamu, na ndio maana nasema kushtakiwa na kusulubiwa, kushtakiwa kwa Yesu na kusulubiwa kwa Yesu.
Ndio.
Na ile fungu letu la kukariri ambalo linapatikana Marko 15:34 linasema, na saa 9 Yesu kwa sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mm. Ndio. Mm.
Haya ni maneno ya Yesu akiwa pale msalabani, ambapo alipata kifo cha aibu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Maneno haya yatamka akiwa amelemewa na dhambi za ulimwengu, yaani dhambi zangu mimi na wewe, na kupitia kifo hiki cha aibu na kudhalilishwa ndipo wokovu wa mwanadamu unapatikana.
Mm. Mm.
Na katika somo hili tutajifunza kuhusiana na mashtaka ya Yesu, lakini tutaangalia hukumu yake, kudhihakiwa kwake, kusulubiwa kwake, kifo na kuzikwa kwake.
Ndio. Mm.
Haya yote Yesu aliyapitia kwa ajili ya wokovu mwanadamu.
Mm.
Nini tunajifunza hapa? Kwamba wokovu wetu una gharama kubwa. Lakini tunajifunza kuhusu ubaya wa dhambi, kwamba alimgharimu Yesu kuacha enzi, kuacha utukufu, kuzaliwa katika dunia hii, na kupitia hayo ambayo tunajifunza leo kwa ajili ya kulipia gharama ya dhambi.
Mm. Mm.
Alilipa bei ya gharama kubwa kwa ajili ya wokovu wetu, ili kupitia kwa kuamini kafara ya Kristo tunapata wokovu. Kwa tunajifunza somo linahusiana na wokovu wa mwanadamu sasa katika sayari dunia. Asante.
Asante sana kwa utangulizi huo. Sasa Pastor Nduru, tunapoingia sasa ndani ya mada yetu hii ya kuchukuliwa, kushtakiwa na kusulubiwa, tunaona hapa kuna swali. Sasa sijui ni nani anayeulizwa, labda unaweza kumwambia mpenzi mtazamaji hili swali lilikuwa inaenda kwa nani? Linasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Hilo ni swali alikuwa anaulizwa nani na nini majibu yake?
Hapa majibu ni kwamba anayeulizwa ni Yesu baada ya kuwa ameshikwa na kufungwa mbele ya Pilato. Pilato ndo anamuuliza swali kwamba alipofikishwa kwamba wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, na yeye alisema wewe wasema, maana yake umesema vyema au ulichokisema ni sahihi. Kwa hiyo yapo mambo mengi yalifuata hapo, waliendelea kumshtaki na kumzushia mambo mengi, lakini kimsingi ni kwamba yeye hakukataa, alikubali kwamba yeye ndiye mfalme wa Wayahudi, na sio mfalme tu wa Wayahudi, ni mfalme wa Warumi pia na watu wote duniani, japo ufalme wake haukuwa hapa duniani.
Asante sana. Labda hapo mwinjilisti una cha kuongezea tukiwa tunaunganisha na hili somo tunalipata hapa siku ya Jumatatu, salamu mfalme wa Wayahudi. Hapa tumeona kuna swali, lakini hapa kipengele kinachofuata tunaona salamu mfalme wa Wayahudi. Karibu.
Ya, wakati nataka kuelezea hicho, nilikuwa nataka nieleze kuhusiana na Pontio Pilato ambaye alikuwa ni gavana wa jimbo la Judea ambaye alitawala mwaka 26 hadi 36 baada ya Kristo, na hakuwa kiongozi mwema.
Karibu.
Na kuna dondoo moja ambayo nimepata kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, nazungumzia habari ya Pilato. Anasema hivi: Pilato alitamani kumwokoa Yesu, lakini aliona kuwa hawezi kufanya hivyo na kubaki na cheo chake.
Okay.
Kwa alilinda cheo chake na akataka kuwaridhisha Wayahudi.
Ndio. Watu.
Sema kuliko kupoteza mamlaka yake ya ulimwengu, alichagua kumtoa kafara mtu asiye na kosa. Ni watu wangapi leo ili kukwepa hasara na mateso kutupilia mbali kanuni za kweli? Kwa hiyo tunajifunza kwamba alikuwa na nafasi ya kumwokoa Yesu kama kiongozi, lakini hakufanya hivi kwa kulinda cheo chake.
Ndio. Maslahi.
Nasema ni wengi leo wetu leo huwa tunakubali kufanya mambo yasiyofaa ili kulinda maslahi yetu. Nini tunajifunza hapa kupitia habari ya Pilato? Alikuwa ni kiongozi mwenye nafasi kubwa na angeweza kutumia fursa hiyo kumtetea Yesu. Yesu akufanya hivyo, akafanya uchaguzi ili kuwaridhisha watu au Wayahudi, na hiyo ikamsababisha Yesu asulubiwe. Lakini hayo yote yalitabiriwa hata hivyo, ili mwanadamu apate kuokolewa. Lakini tunapojifunza habari ya salamu mfalme wa Wayahudi, ni tamko la dhihaka ambalo Yesu alipatiwa na wale waliokuwa wakimsulubisha.
Ndio. Ndio.
Na maana Pilato aliwauliza kwamba, alimuuliza Yesu, je, mfalme wa Wayahudi? Sio akajibu, wewe umesema. Na sasa wakamvisha taji ya miiba, wakamvisha rangi ya zambarau, na haya mavazi walimvisha na mambo haya ili kumdhalilisha tu utu wake, kumdhalilisha.
Ndio.
Na hii salamu ilionyesha kwamba wanamdhalilisha kwamba mfalme wa Wayahudi. Hakika hii ni mfalme wa Wayahudi, tena sio mfalme wa Wayahudi peke yake, ni mfalme wa dunia nzima katika masuala ya kiroho. Lakini tamko hili lilitamkwa sio kwa kumheshimu, bali kwa kumdhalilisha. Na hii yote inaonyesha kwamba katika tamko hili la kumdhalilisha, lakini kwa upande fulani ilithibitisha kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Lakini kwenye kipengele hichi kinaweza namna ambavyo mambo ambayo Yesu alifanyiwa kama kwa kudhalilisha. Kwa mfano, alivishwa taji ya miiba.
Ndio.
Baada ya kufikia taji ya kifalme kama mfalme, alivishwa taji ya nini? Ya miiba. Yaani kwa namna alivyomdhalilisha.
Ndio.
Lakini jambo jingine walichomfanyia ni kumtemea mate. Nilikuwa naongea mtu fulani, kama kuna dharau ya mwisho ambayo mwanadamu anaweza kuifanya kwa mwenzake ni kumtemea mate. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema alifanyia kitendo hicho akiwa mdogo, mpaka leo hajasahau.
Anakumbuka.
Nakumbuka. Kwa hiyo ni namna alivyodhalilishwa kwa kiwango cha chini kabisa, lakini hayo yote alifanya kwa ajili yetu. Lakini walimpiga mijeledi, na naeleza mijeledi ambao walitumia kumpiga ilikuwa ni kamba ya ngozi ambayo ina vipande vya mawe na vipande vya chuma, yani vyenye ncha, ambavyo akipigwa mtu na ikivutwa inachana ngozi au mwili.
Ndio.
Hayo yote yalitendeka ili wanadamu tupate kuokolewa. Nini tunajifunza hapa? Wokovu wetu una gharama kubwa sana sana.
Sana.
Na pia tunajifunza kwamba kumbe dhambi ni jambo baya sana, linachukiza na linamchukiza Mungu. Na huko tutaona mbele namna ambavyo jambo hili lilivyokuwa nyeti sana, hasa katika maisha yetu. Tunapojifunza kitu na tafakari pia maisha yetu namna tunavyoishi, tuyalinganishe mbele za Mungu yakoje na namna tunavyofanya matengenezo ili tukubali kafara ya Yesu kwa imani, ili damu yake tutakase tupate kuandaliwa kwa ajili ya maisha ya milele.
Mm. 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 Mm.
Asante.
Asante sana kwa mchango huo. Mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele na tumeshaona mateso ya Yesu, namna alivyodharauliwa, alivyodhihakiwa. Sasa tunaenda kuangalia pasta. Tunaona hapa kuna kusulubiwa. Hebu tuelezee kwa undani zaidi kwamba kusulubiwa huku kulikuwa kwanza kuna kuwaje na nani aliyepaswa kusulubiwa kwa mantiki hiyo?
Maandiko yanasema kitendo cha baada ya kiongozi huyu ambaye alikuwa analinda cheo chake Pontio Pilato
Mm. Mm.
kuamua kufuata shinikizo la umati uliokuwa umeleta mashtaka ya uongo, alitoa amri sasa asulubiwe.
Mm. Mm.
Na kuna swali moja limeulizwa kwenye hiki kipengele kinachosema wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi. Huku chini kabisa kuna swali limeulizwa hivi: ni nini kinachoweza kukuzuia usifuate umati wakati shinikizo ni kubwa kufanya hivyo?
Mm. Mm.
Nakumbuka nilipokuwa nasoma shule, hasa shule ya msingi, kuna vituko kama hivi vilikuwa vinatokea. Kwa mfano, mtu ameiba kalamu au daftari, alafu aliyeibiwa anaenda kushtaki kwa mwalimu, nimeibiwa.
Ndio.
Mwalimu anapokuja anasema nataka mseme aliyefanyaje, aliyechukua hiyo kalamu au.
Aliyechukua.
Sasa hapo mnaanza kuangaliana, kama ulimuona na unajua hivi, ni rahisi kweli kusema mimi nilimuona ameiba, alafu wakati huo umeshaambizana hakuna kusema.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa kuibuka katikati ya wanafunzi wenzako labda 100 uwakane.
Umati. Mm. Mm.
Unaona, sasa Yesu hapa anaenda kusulubiwa na umati wote umekubaliana hivyo.
Ndio. Mm.
Lakini kimsingi nitaka kusoma aya moja hapa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 ili tuweze kujibu hili swali.
Mm.
Unawezaje kufanya katikati ya umati uliokubaliana uwe kinyume?
Mm.
Kutoka sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema usivumishe habari za uongo, usijitie mkono wako pamoja na mwovu kuwa shahidi wa udhalimu, usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa Mungu anasema katika kama umati umekubaliana kufanya uovu, simama kama wewe kulingana na unavyoifahamu haki.
Ndio. Mm.
Usifuate umati wa watu kwamba wamefanya wamesema hivi, sasa na mimi niungane nao.
Mm.
Mungu anakataa hivyo. Sasa kwenye kusulubiwa hapa maandiko anasema kwamba wakamsulubisha mnamo saa 3 za asubuhi.
Mm.
Saa 3, saa 6 kukawa na giza mpaka saa ngapi? Mpaka saa 9. Na Yesu anasulubiwa katikati ya watu wawili, mmoja mkono wa kulia, mwingine wa kushoto.
Ndio.
Na Biblia inaeleza ya kwamba wakati wanampeleka Golgotha alikuwa amevikwa mavazi ya zambarau, baadaye waliyavua yale wakamvika mavazi yake.
Mm.
Wanapofika kule wanamvulisha. Kwa hiyo Yesu anavulishwa, wanapigia kura yale mavazi, kwa mavazi yanakuwa la nani?
Mm.
Na anaposulubiwa anasulubiwa bila nguo.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa udhalilishaji wa hali ya juu.
Sana.
Kwa hiyo giza, mbingu zilishindwa kuvumilia udhalilishaji huo, giza likafunika mpaka alipokata roho. Alipokata roho, ndipo sasa maandiko yanasema ya kwamba mtu mmoja Yusufu wa Arimathaya akajitokeza kwenda kuomba mwili wa Yesu ili aende kuuzika.
Mm. Mm.
Lakini sambamba na hiyo, hapo katikati kuna mambo mengi yalitokea kuhusu mkombozi. Kwanza, Katika hekalu pazia lilifanyaje?
Ilipasuka. Mm.
Lilichanika kuanzia juu hadi chini, kuashiria kwamba kafara zote za zile zilizokuwa zikifanyika Agano la Kale zimekomea hapo.
Mm.
Hakuna tena habari ya kutoa wanyama. Kafara ya Kristo pekee inatosha kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na kusulubiwa kwake Yesu Kristo kulileta wokovu. Kimsingi tunaona wale aliosulubiwa nao wao walikufa mwishoni, walikata roho mwishoni.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa wa kwanza kufa. Maana alipotumwa yule liwali, ilikuwa ni liwali au ni askari, alitumwa na Pilato kwenda kuangalia kama ameshakufa, alikuta kuwa ameshakufa. Ilikuwa kwamba yule aliyesulubiwa akichelewa kufa wanamvunja miguu ili awahi kufa. Kwa hiyo walipokuja kwa Yesu alikuta tayari ameshakufa, ameshakata roho, kwa hiyo hawakumvunja miguu. Kitabu cha Yohana kinasema hivyo.
Mm.
Na kwa hiyo yakatimia yale maneno ambayo yalikuwa yameandikwa katika Torati ya Musa kwamba yule mwana kondoo hapaswi kuvunjwa mfupa wowote, kwa sababu ya kile kilichokuwa kinatabiriwa. Kwa hiyo
Mm.
tunaona kwamba kusulubiwa kwa Yesu kulifanyika kinyume kabisa na taratibu za haki za mwanadamu katika taifa la Rumi na katika taifa la Wayahudi, kwa sababu ya kiongozi huyu au mfalme Pontio Pilato ambaye alikuwa katili, ambaye alikuwa hajali.
Mm.
Kwa hiyo ukombozi wa mwanadamu ukakamilika. Yesu msalabani akafa, akakata roho. Na siku hiyo hiyo wakati amekata roho, akida mmoja alitamka maneno akasema ya kwamba hakika huyu kwa kweli ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Wa Mungu, sio mtu wa kawaida.
Mm.
Na cha ajabu ni kwamba Yesu baada ya kufa, miili, Biblia inasema miili mingi ya watakatifu ilitoka makaburi, nao waliuingia mji.
Mm. Mm.
Baada ya kufufuka kwake walipaa kwenda naye mbinguni na wako huko mpaka leo. Kwa hiyo kifo hiki kilikuwa sio cha kawaida.
Mm. Mm. Asante sana kwa ufafanuzi huo. Labda mwinjilisti, nyongeza katika swala hilo la kusulubiwa.
Kusulubiwa katika sehemu hii naelezea ni adhabu mbaya sana na maumivu makali mno ambayo Warumi walikuwa wanaitumia kwa wahalifu waliofanya makosa makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Na tunaona kabisa Pilato aliwaridhisha watu, lakini hakuwa na hatia kwa huyo mtu,
Ndio.
akawaridhisha watu ili ahukumiwe baada ya kumpiga mijeledi na kumfanyia dhihaka.
Mm. Mm.
Na msalaba ni adhabu ambayo inamchukua muda mtu muda mrefu hadi kufa kwa maumivu makali sana.
Ndio.
Na anaeleza kwamba njia hii ya kumwadhibu mtu ilikuwa ni njia ambayo inatumika mtu anakufa basi kwa kumwaga damu.
Mm. Mm.
Maana alikuwa anapigiwa misumari kwenye miguu na mikono ambayo anashikilia mwili wake, lakini alikuwa anapumua kwa shida.
Mm. Mm.
Ili angalau apumue, inabidi ajivute miguu yake, ajivute miguu yake na mikono, na akifanya hivyo anasababisha maumivu makali zaidi, kwa sababu mikono na miguu imeshikiwa na nini?
Mm. Sana.
Na misumari mikubwa ya inchi 6.
Mm. Mm.
Kwa kitendo cha kikatili mno ambacho alitendewa Yesu. Cha kushangaza ni hiki, ni kwamba Yesu alitenda mambo mema katika Yuda yote, akiponya wagonjwa, akilisha watu, lakini anachokuja kulipwa ni cha kushangaza sana.
Mm. Mm. Mm.
Na hiki tunajifunza nini? Kwamba dunia haina huruma.
Mm.
Ulimwengu hata ufanyie vipi, lakini kuna ila zitafanyika, na shetani hafurahii mema yakifanyika, maana yeye sio mtu anayependa mema au kiumbe anayependa mema, maana uwakilishi wake ni upande wa uovu, sio upande wa wema.
Mm. Mm.
Kwa anayetenda mema anamwakilisha Mungu, ana upinzani na wanaotenda mema, maana wanamwakilisha Mungu na kumuinua Mungu na kuudhisha ulimwengu kwamba kumbe inawezekana kwa mwanadamu kutenda mema, kutenda haki, na kitu ambacho yeye sana anakichukia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alisababisha Yesu maumivu makali, na Licha ya dhihaka zote, maumivu makali na kifo cha uchungu mwingi.
Mm. Mm.
Na hiyo tunajifunza kwamba kupitia kafara hii na kifo hiki cha msalabani ni kifo ambacho kinaonyesha wazi kwamba ni cha laana.
Mm.
Kwa hiyo Yesu alibeba laana yetu alibeba laana yetu pale msalabani.
Mm.
Yaani adhabu ambayo sisi tulistahili wanadamu kufa, kifo kile cha aibu na cha kudhalilishwa, akibeba yeye tupate kuokolewa. Yaani akawa ni haki yetu. Na tunapohesabiwa haki, tunahesabiwa haki yake yeye na sio yetu.
Mm. Mm.
Maana alichukua adhabu yetu na sisi tukachukua haki yake.
Mm.
Kwa kitendo hichi ni kitendo ambacho kinachoonyesha upendo wa Mungu kwa kina zaidi.
Mm.
Kama kuna mahali ambapo tunaweza tukaona upendo wa Mungu kwa kina ni kusulubiwa kwa Yesu pale msalabani.
Mm.
Ndipo tunaona upendo wa Mungu kwa kina sana.
Ndiyo.
Ndio maana Yohana anasema kwa maana ya jinsi hii, yani alikosa lugha ya kuelezea upendo wa Mungu.
Mm.
Ndio maana akasema kwa maana ya jinsi hii, hakuna lugha inatosha kuelezea upendo wa Mungu.
Ndiyo.
Hapa ndipo tunajifunza upendo wa Mungu kwa kina zaidi kupitia kafara ya Yesu, na kupitia kafara hiyo tunaokolewa kwa kupitia kafara yenye maumivu makali na kifo cha kudhalilisha. Nikutie moyo unayefuatia masomo haya kujifunza habari za Yesu na kutoa maisha yako kwa Yesu kwa kumwamini, ili kupitia kafara yake kwa imani pate kuokolewa. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tupate mapumziko mafupi na tutarejea tena. Baada ya mapumziko hayo mafupi, tunaendelea sasa na mjadala wetu wa lesoni nikiwa na wachambuzi wangu hapa. Na lesoni ya leo ni nzuri sana na inahuzunisha kwa sababu tunaangalia mateso ya Yesu na kusulubiwa kwake, namna alivyopitia kifo cha aibu na huzuni. Sasa tunapoendelea hapa, Pastor Ndulu, tumeshaangalia na tumesikitika sana kuona Yesu anasulubiwa kifo cha aibu, na tumeona hapa sasa kuachwa na Mungu, kipengele hiki cha kuachwa na Mungu. Hivi hii inawezekanaje Mungu akamwacha? Na kifo cha Yesu msalabani kinamaanisha nini kwetu sisi sote?
Okay, habari ya kuachwa na Mungu ni peleka moja kwa moja kwenye tukio hilo la kusulubiwa kwake, kwamba Yesu akiwa kwenye maumivu makali pale msalabani, ilionekana kana kwamba Mungu amemwacha abaki peke yake kwa sababu ya jinsi hali halisi ilivyokuwa inaonekana.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, hali hii inaanza kuonekana tangu alipokuwa akiomba mpaka jasho la damu kule bustanini Gethsemane.
Mm.
Jasho la damu inafanyaje?
Inatiririka.
Jasho la damu inamtoka.
Mm.
Baada ya hapo, malaika kutoka mbinguni alitumwa akashuka kuja kumpa faraja na kumtia moyo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Mm. Maana wanadamu walilala.
Kwa hiyo wanadamu wenyewe wamelala, wanafunzi nao wale washtaki wanakuja wanawatishatisha hapo, wanakimbia, wanabaki mwenyewe.
Mm. Mm.
Unaona, ndio maana hata mpaka anasulubiwa yuko yaani anajiona yuko mwenyewe.
Ndio.
Mwanafunzi haonekani kusimuliwa hata kidogo,
Walipotea hata pale anapoenda kuchukua mwili wa Yesu, inasemekana wanafunzi hawakuwepo.
hawakuwepo. Kwa hiyo wanafunzi mpaka siku ile Yesu anafufuka, anakuja anawatokea wakiwa juu ya ghorofa kule Yerusalemu, anawaambia ni mimi mwenyewe, msifikiri labda mimi ni jini au nishikeni muone, mimi mwenyewe, angalieni.
Mm. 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 Ndio.
Kuna mtu mmoja, mwanafunzi mmoja anaitwa Tomaso, anamwambia kabisa, shika ubavu wangu uone, chovya kabisa hapo uone nilipokuwa nimechoma.
Mm. Haamini mpaka aguse.
Unaona, kwa hiyo Yesu anaonekana kana kwamba ameachwa kwa sababu ya ile hali ya ubinadamu.
Mm. Mm.
Sisi tunapokuwa wanadamu hivi tulivyo, hata tunapopitia kwenye mateso na changamoto nyingi, watu wengi huwa tunakuwa na mentality kwamba Mungu amefanyaje kibinadamu.
Mm. Ametuacha.
Yaani siku zote mwanadamu anapopitia changamoto za maisha, mateso, magonjwa, kuachwa, kubezwa, kutengwa au chochote kile, huwa tunajihisi kuwa Mungu ametuacha, hayupo.
Mm. Mm. Mm.
Ndicho kilichompata Yesu, maana Yesu naye alikuwa mwanadamu 100%.
Mwanadamu. Mm.
Kwa hiyo alikuwa aliona hali kama hiyo.
Na hii imerukuniwa kwenye kitabu cha Zaburi 22 mstari wa kwanza, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mm. Mm.
Unaona, ilikuwa ni utabiri wa tukio la Yesu pale msalabani.
Mm.
Lakini pamoja na hayo, katika tukio hili la kusulubiwa kwa Yesu kuna mambo kama yafuatayo ambayo yanafanana na tukio la siku ya kubatizwa kwake.
Mm. Mm.
Kwanza, Yesu alibatizwa katikati ya umati mkubwa wa watu waliokuja kushuhudia mahubiri ya Yohana Mbatizaji.
Mm. Mm.
Lakini siku ile pia anakufa, kuna umati wa watu ulikuwa umemzunguka wakimdhihaki, wakisema, wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe.
Ndio. Mm. Kaokoa wengine.
Ameokoa wengine lakini hawezi kufanyaje?
Mm.
Ndio.
Kujiokoa.
Kujiokoa.
Mm.
Na hii ilikuwa ni tusi. Mwandishi mahali anasema kwamba walikuwa ni tendo la kumtukana Mungu.
Mm.
Unajua kumtukana Mungu sio lazima utukane tu tusi hili tulilolizoea.
Mm.
Mm.
Hata kitendo tu cha kusema Mungu hawezi kufanya chochote, hawezi kunifanya chochote, yaani hiyo ni tusi.
Mm. Kweli.
Lakini mfano mwingine kwamba tukio la Yesu kubatizwa, siku ile anabatizwa, ulikuwa unaitwa ubatizo. Lakini kufa kwake na kuzikwa ni ubatizo pia. Imeelezwa kwenye Marko 10 mstari wa 38.
Ndio.
Lakini pia siku hiyo mbingu zilifanyaje? Zilifunguka.
Mm.
Mm.
Siku hiyo hiyo tena ya kufa kwa Yesu, pazia lilifanyaje?
Pasuka.
Nilipasuka.
Pasuka.
Mm.
Kuna vitu vinavyofanana, msingi mwandishi hapa amevionyesha.
Ndio.
Na roho ilitoka, Roho Mtakatifu alikuja juu yake siku ya ubatizo.
Mm. Mm.
Unaona kuna vitu vinavyofanana. Na pia siku hiyo alibatizwa na mtu mmoja, lakini bado siku hiyo alisulubiwa na alifanywa maamuzi ya kusulubishwa na mtu mwingine anaitwa
Mm.
Mm.
Pontio Pilato.
Mm.
Kwa hiyo similarity hiyo unaweza ukaiona.
Ndio kabisa.
Na kwa hiyo sasa Yesu pamoja na kwamba ilionekana kana kwamba Mungu amemwacha, lakini alikuwa na faraja na amani kubwa sana moyoni, hakutishwa kwa chochote.
Mm. Mm.
Na ndiyo amani ambayo tunapaswa kuwa nayo hata sisi. Kwa kifo cha Yesu kuna amani katika hali yoyote, tunapaswa kuwa na amani.
Amina.
Amina.
Ikiwa Yesu wakati anasulubiwa anakufa, alikufa ili abebe taabu zetu, madhaifu yetu, magonjwa yetu, maradhi yetu, ili tuwe na amani.
Mm. Mm.
Tunapaswa kuwa na amani, tusitishwe na hali yoyote katika ulimwengu huu, iwe ugonjwa, iwe kukosa nguo, iwe ni chakula, iwe mauti.
Mm. Mm.
Kuna fungu moja nalipenda, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 35 hadi 38, anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa nani?
Mm. Yesu.
Mm.
Wa Mungu?
Mm.
Njaa au dhiki
Na udhiki na wadha.
Mm.
au adha, uchi au ugonjwa.
Mm. Na mateso.
Hakuna.
Alafu anamalizia 38 kwamba sisi tu washindi na zaidi ya nini?
Mm. Na kushinda.
Ya kushinda.
Mm. Kwa yeye aliyetupenda.
Kwa hiyo ikiwa Yesu aliamua kujitosa kwa niaba yetu, maana yake alibeba kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa hivi kuna watu wanapoingia kwenye shida, nashangaa wanababaika kabisa.
Mm.
Mtu anakuja anapiga simu, mchungaji, harakisha huko, nina mgonjwa hapa anarusha mguu, inaweza ukichelewa atakufa mtu wa Mungu.
Mm.
Amesahau kwamba hata akifa, kama Mungu amekusudia kumfufua siku hiyo, atafanyaje?
Mm.
Maana kila kitu Yesu alileta kila kitu kinachoitwa
Mm.
Mm.
ukombozi.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa. Nashukuru sana mtu wa Mungu.
Mm. Asante sana mchangiaji kwa mchango huo. Mwinjilisti, labda una mchango hapo katika sehemu hii kabla hatujahamia sehemu nyingine.
Mm. Na nataka nielezee kuhusiana na kwa nini Yesu alisulubishwa saa 3 hadi saa 9.
Mm. Mm.
Lakini habari ya giza.
Na ndo mpaka tunakuja kuchanganyikiwa kwamba alikufa saa 9 usiku. Inakuwaje?
Alisulubishwa saa 9, saa 3 asubuhi.
Mm.
Na kwa nini saa 3? Saa 3 ilikuwa ni muda ambao katika taifa la Israeli kuhani mkuu anatoa dhabihu au sadaka au kafara kwa ajili ya taifa.
Mm. Mm.
Saa 3. Na ile saa 9 pia anatoa dhabihu ya jioni.
Mm.
Kwa hiyo dhabihu ya asubuhi ni saa 3, ya jioni saa 9. Na ndio muda ambao Yesu alisulubiwa saa 3 akafa saa 9.
Okay. Saa 9.
Ikionyesha kwamba ule mpango wa makafara umekoma. Kafara kuu ni Yesu. Na ndio maana Yohana anasema kwenye kitabu cha Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Kwa kafara zote zilikuwa zinatuelekeza kwa kafara kuu hapa ni Yesu. Sababu kafara kuu ambayo Yesu ameshafika, hatuna haja na kafara zingine, maana tayari kafara inatosheleza kila kitu kwa wokovu wa mwanadamu.
Kitu.
Na anasema lile giza ambalo lilichukua masaa kama matatu, giza lilikuwa ni giza ambalo unajua Yesu pale msalabani aliposulubiwa, alisulubishwa akiwa uchi.
Ndio.
Watu wanaona kuna filamu wanamshema kama vitambaa, lakini kihalisi alikuwa uchi. Sasa vitu vya asili vilishindwa kustahimili kuona utupu, vikafunika giza, jua likafunika mwanga wake, kwa kukawa na giza.
Okay.
Na kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 367 anasema hivi: kwa mshangao malaika walishuhudia uchungu mkuu uliomkabili Mwokozi. Majeshi ya mbinguni yalifunika nyuso zao wasione lile tukio la kutisha. Nguvu za asili zilionyesha huruma zao dhidi ya muumba wao ambaye alikuwa anatukanwa na mbioni kufa. Jua pia lilikataa kuangalia hali hiyo ya kutisha. Nuru yake ilikuwa ikimulika dunia wakati wa dhuhuri, ila ghafla likaacha kutoa nuru yake. Giza nene kama kitambaa cha kufunikia jeneza likafunika msalaba. Palikuwa na giza juu ya nchi yote. Kwa hiyo vitu vya asili vilishindwa kustahimili kuona tukio la kutisha la muumba wa vitu vya asili akipata mateso pale msalabani na kufa kifo cha aibu, akidhalilishwa akiwa ni uchi.
Ndio.
Na ndio maana ikafika saa 9 giza likakoma, na Yesu akapaza sauti yake kwamba Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu Mungu mbona umeniacha? Maneno haya ya Yesu alipotamka hapa, alitamka akionyesha kwamba dhambi zinamtenga mwanadamu na Mungu. Sababu Yesu alibeba uzito wa dhambi zote za ulimwengu zikamtenga mbali na Mungu. Na pale Yesu pale msalabani aliposulubishwa, uliosulubishwa pale ni ubinadamu wake, sio uungu wake. Na ndio maana alilia, na ndio maana aliona uchungu, aliona kutengwa na Baba.
Ndio. Aliona uchungu, aliona kutengwa.
Ule ni ubinadamu, sio uungu wake.
Ndio.
Na hivyo inaonyesha kwamba Yesu alifanyiwa haya yote na dhihaka zote ili wanadamu tupate kuokolewa. Ni kifo cha aibu cha kudhalilisha, lakini inatusogeza karibu na Mungu kwamba tutafakari kuhusu maisha yetu leo, namna tunavyoishi mbele za Mungu, tunapolinganisha maisha yetu na haki ya Kristo. Tunapojiona tumepungua, tuende kwa Yesu kwa njia ya maombi, kwa njia ya imani, tukikiri uovu wetu na yupo tayari kutusafisha kwa damu yake. Kwa imani tupate kuvikwa haki ya Yesu badala ya udhaifu na unyonge wetu.
Asante sana. Sasa mwinjilisti, tukidumu hapo hapo, tunaona baada ya Yesu sasa kusulubiwa na kufa pale msalabani, tunaona kulazwa kaburini kupumzika.
Ndio.
Kwa nini mwandishi ameamua kusema maneno haya, kulazwa kaburini kupumzika, akiwa na maana gani?
Kulaza kaburini kupumzika. Hapa kuna tunakutana na mtu mmoja ambaye alitokea katika kitabu cha Marko kwenye sura hiyo tu, anaitwa Yusufu wa Arimathaya.
Ndio.
Alikuwa kwanza ni kiongozi, mjumbe wa bunge la Kiyahudi Sanhedrin, na alikuwa ni mtu anayeheshimiwa sana na mwenye mvuto na mwenye mali. Na alitokea hapo akaenda kwa Pilato kuomba mwili wa Yesu ili aupumzishe kaburini. Na tujue makaburi ya Mashariki ya Kati walikuwa wanachonga kwenye mwamba, wanachoronga kwenye mwamba, na hilo kaburi lilikuwa limeandaliwa kwa ajili yake yeye. Alikuwa amejiandalia yeye mwenyewe huyu afisa mkubwa wa Kiyahudi. Akaenda kuomba mwili kwa Pilato kiongozi au gavana, na akaruhusiwa. Lakini Pilato alishangaa kwamba kwa nini amekufa muda mfupi sana, na alituma askari kwenda kuthibitisha kwamba amekufa kweli.
Ndio.
Akamwambia amekufa. Akamruhusu kwenda kuchukua mwili. Akachukua mwili wake na akauandaa katika maziko mazuri, kuweka sanda ya kitani, akaupumzisha kaburini. Kama neno linasema kwamba kulazwa kaburini, kupumzika.
Kwamba kaburini ni mahali pa kupumzika.
Mm.
Na tunasema kwamba kwa watu wenye haki, watu wanaomwamini Yesu, wanapokufa wamepumzika, wamelala usingizi.
Mm. Mm.
Na Yesu alisema kwamba alipokuja kwa Lazaro kwamba Lazaro amelala, lakini nitakwenda nifanyeje nipate kuwamwamsha.
Amina. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa Yesu alala kaburini, na tumaini lipo kwamba alilala tu siku tatu, hatimaye akafanyeje?
Mm.
Kafufuka.
Akafufuka.
Na alitamka wazi hata kabla hajafa kwamba nina uwezo wa kutoa uhai wangu na kufanyeje na kuutwaa.
Mm. Na kuutwa. Mm.
Hapo ameongea kama Mungu halisi, muumbaji anayeshikilia uhai wa mwanadamu.
Mm. Mm.
Kumbe na sisi tukilala mauti katika Yesu kuna tumaini la kufufuliwa.
Mm. Amina.
Kwa tuna kila sababu ya kumwamini Yesu, maana anasema mimi ndio ufufuo na nini na uzima.
Mm.
Yeye na mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa lipo tumaini kwa yote anayelala mauti akimwamini Yesu anakuwa amepumzika kaburini, usingizi wa kitambo tu, akisubiri asubuhi njema.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Atakapokuja Yesu mara ya pili, atakuja tena kama mwanadamu, atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na muumbaji mkuu na mhukumu.
Mm. Mfalme.
Kwa atakuja na utukufu, awaamshe wote waliolala mauti ambao wamepumzika, wapate ufufuo wenye haki na urithi uzima wa milele.
Mm.
Kwa lipo tumaini, lipo tumaini.
Mm.
Tumejifunza habari ya kusulubiwa na inahuzunisha, lakini mwisho tumemalizia na tumaini kwamba lipo tumaini katika hali ya machungu, katika changamoto hizi, na tunajifunza ya kwamba Kusudia kwa Yesu katika maisha yetu pia huwa tunapitia mambo machungu yapo yafikia Yesu, yaani majaribu, changamoto, shida katika mwanadamu tunapitia, lakini mwisho wa yote lipo tumaini kwetu pia katika yale magumu ambayo unapitia.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Nikutie moyo, unasikia vipindi hivi, majeshi unapitia kipindi kigumu cha namna gani, lakini lipo tumaini kwa wale wanashikilia imani yao kwa Yesu, wanaomtegemea Mungu.
Mm.
Mateso ya kitambo au changamoto za kitambo, majaribu ya kitambo tu yanatufanyia utukufu ambao uzidi kuwa mwingi sana.
Mm.
Na alipo tumaini kwamba Mungu hataruhusu ujaribie kupita uwezo wako, huwa anafanya mlango wa kutokea baada ya jaribu lile.
Ndiyo. Mm.
Lakini kipindi cha kujaribia kinakuwa kipindi kigumu, hata kiwe cha siku moja au mbili, inakuwa kipindi, kwa sababu ni kipindi ambacho unapitia changamoto, kinakuwa ni kirefu.
Mm. Mm. Ni kweli. Eh.
Lakini tumaini hili kwamba wale wote wanaomtumaini Yesu hata wapitie machungu watapata tumaini katika ya majaribu yao.
Mm. Mm.
Lakini hata hivyo, ukilala mauti, lipo tumaini la ufufuo wenye haki, na hilo ndio tumaini la uzima wa milele kwa wale wote wanaomwamini Yesu na kukupatia kafara yake kama dhabihu ya upatanisho kati yao na Mungu.
Mm. Mm.
Asante.
Amina, amina sana mwinjilisti. Pasta, tunaona kielelezo chetu hasa ni Mungu alivyokufa, alivyosulubiwa, alivyopitia mateso, majaribu na akashinda. Yote hayo ni kielelezo kwetu. Una jambo gani la kumtia moyo mpenzi mtazamaji katika somo la juma hili anapoendelea kutafakari? Unamtia moyo kwa maneno gani?
Kwa undani niseme kwamba kwanza nimtie moyo ndugu mtazamaji, na ikiwa yeye ni tajiri, ana mali.
Mm. Mm.
Tunaambiwa huyu Yusufu Arimathaya alikuwa ni mtu tajiri mwenye heshima, mwenye ushawishi.
Ndio. Mm.
Kuna watu wametokea sasa hivi kutafasiri kinyume maandiko, wanasema kwamba lile fungu Yesu alisema ni vigumu kwa
Mm.
Tajiri
tajiri kuingia, ni rahisi kwa ngamia
Tajiri
kupenya na
kupenya katika tundu la nini
la sindano,
sindano kuliko tajiri.
kuliko tajiri kuingia nini.
ufalme wa Mungu.
Kuliko ufalme wa Mungu.
Lakini ngoja nikutie moyo ndugu mtazamaji, kama we ni tajiri na unamcha Mungu, mbingu ni yako.
Mm. Ndio.
Amen.
Amina.
Yusufu wa Arimathaya, Biblia inatuambia ukisoma hiyo Marko 15 mstari wa kuanzia ule wa 42 na kuendelea, anasema kwamba huyu mtu alikuwa ni tajiri tena akiutarajia ufalme wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaenda kinyume kabisa na wale watu walioeneza habari kwamba matajiri hawawezi kuingia wapi. Na nilikutana na mtu mmoja anabisha kweli, anasema yaani ni kwamba wewe kama utakuwa tajiri mbingu sio ya kwako.
Mm. Basi.
Hapana, wapo watu wengi tu kwenye Biblia wametajwa kuwa wataurithi uzima.
Ndio. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nataka nikisema hapa, kuna wanawake wametajwa.
Mm. Mm.
Siku ile Yesu analazwa na Yusufu wa Arimathaya kwenye kaburi, kulikuwa na akina mama ambayo walikuwa ni watatu.
Mm. Mm. Mm.
Wametajwa Mariamu Magdalene, Mariamu mama Yakobo Na pamoja na Salome. Hawa akina mama walishuhudia kulazwa mahali alipolazwa na hata ufufuo wake.
Mm. Mm.
Hii inaonyesha kwamba swala la kifo cha Yesu alikuwa la asili.
Mm.
Hata wakati wa kuzikwa kwake wapo walioshuhudia, hata wakati wa kufufuka kwake wapo walioshuhudia. Kwa hiyo shetani mahali fulani na nyakati fulani amezusha kwamba Yesu hakufa wala hakuzikwa, lakini maandiko yanasema wako watu walioshuhudia kifo chake na kufufuka kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo rumors hizo sio za kweli, na kuna watu wanasema kwamba Yesu hakusulubiwa msalabani isipokuwa walishadadiwa mtu mwingine.
Mm.
Mm. Mm.
Sio kweli.
Ndio.
Yesu alikufa.
Hakufufuka, walimuiba.
Walimuiba. Kuna rumors nyingi hata wale hao ambao walimuua walifanya njama akafa.
Mm.
Walipoona amefufuka wakatengeneza, shetani akawamobilize tena akawaambia semeni kwamba wale walinzi, wanafunzi wake walikuja wakamuiba wakaondoka naye.
Mm. Wanafunzi wamemuiba. Mm.
Zote hizo ni mbinu za shetani za kuhafifisha ukweli ambao Mungu ameuweka kuwa uweze kusambaa na kuenea kwa ulimwengu wote.
Mm.
Lakini jambo lingine ambalo nataka niseme kwamba pamoja na kwamba Yesu alilazwa kaburini,
Mm.
tutakapolala sote, baadhi yetu tutakapolala mavumbini, kwa uwezo ule ule aliyofufuka nao Yesu, tutafufuka na yeye katika upya wa matumaini.
Mm.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa kifo, hakuna haja ya kuhuzunika juu ya kifo.
Amina. Mm. Mm.
Kikubwa tu ni kwamba maandiko yanasema kwenye Waibrania 9:27 kwamba kama watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kwamba jiandae unapokwenda kufa, nitakapokwenda kufa mimi faili langu litafungwa.
Mm.
Litafungwa kwa upande upi? Wa haki au wa kupotea milele?
Mm. Mm.
Kwa hiyo muda wa kujiandaa ni sasa. Ukiwa hai, nikiwa hai, ndio kipindi ambacho napaswa kukaa vizuri na Mungu, tuelewane na nionekane kuwa nimesamehewa.
Mm.
Ukisoma katika Zaburi sura ile ya 32, Biblia inasema kwamba heri waliosamehewa dhambi zao na heri waliositiriwa makosa yao.
Mm. Mm.
Jambo hili lina heri sana kwa sababu mtu huyo hasira ya Mungu haimgusi tena.
Mm.
Kupitia kifo cha Yesu tunasamehewa dhambi zetu na kuwekwa huru.
Mm.
Kwa hiyo mwisho tu nimalizie kwamba Pilato alitamani sana kumwokoa Yesu,
Mm.
Sana. Mm.
ila alilinda nini?
Cheo chake.
Cheo.
Mm.
Na mke wake alituma mtu akiwa kwenye kiti cha hukumu, alituma mtu akamwambia yule mtu, nenda kamwambie mume wangu kwamba asimsulubishe yule mtu wa haki.
Mm. Mm. Mm.
Usiku nimeteswa sana na ndoto, nikiambiwa yule mtu hapaswi kusulubiwa.
Mm. Kweli.
Lakini kwa hiyo nafsi ilikuwa inamshawishi kwamba asipaswe kumsulubisha.
Mm. Mm.
Lakini yule mama naye analeta habari, mtu anatumwa kwake, anaambiwa kamwambia asisulubishe, lakini bado akang'ang'ana kufanya hivyo.
Mm.
Unajua, hii inatufundisha pia kwamba kuna wakati tunakuwa tunapingana na Mungu katika ukweli, hata nafsi zetu zikitushuhudia. Mungu ametutumia hata wajumbe wa kutuambia usifanye hiki, lakini tunaendelea kukataa, kumkufuru Roho anayetushawishi tusitende hivyo.
Mm.
Lakini neno la mwisho ni hivi:
Mm.
tendo la Kristo kusulubiwa msalabani ni kielelezo cha kanisa la siku la mwisho, kanisa la mwisho la Mungu litakaloteswa.
Mm. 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 Mm.
Kuna wakati ambapo serikali za kidunia zitamchukia Kristo kupitia kanisa lake.
Mm.
Watu wenye haki walioungama makosa yao na kudhihirisha tabia ya Kristo, mateso yatajirudia hivyo hivyo kama yalivyofanyika wakati wa zama za giza. Wakati wa mwisho pia mateso yatarudi katika serikali za dunia kulitesa kanisa.
Mm.
Na lengo ni kwamba kama walimwambia Yesu kwamba hawezi kuendelea kumtangaza Mungu kupitia tabia yake na miujiza yake na nini, kwamba sasa wanamfungia, hawezi kuwa mfalme.
Mm.
Bado hata wakati wa mwisho, kwa sababu ufalme wa Mungu utakuwa ukidhihirishwa kwa wazi, shetani hatakubali kuchukuliwa raia wake kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo atakuwa na hasira kubwa, na mateso hayo ndiyo yatakuwa mwisho wa dunia.
Asante sana kwa maelezo hayo. Lakini mwinjilisti, tunapoenda kufunga sasa na kumalizia.
Maana baadhi wanasema kwamba Yesu hakusulubiwa, aliyesulubiwa ni Simoni Mkirene ambaye alibeba msalaba, alibebesha msalaba. Wengine
Na wale wanawake
Yeah.
wanasema Yuda, lakini mstaafu natushuhudia kwamba aliyesulubiwa ni Yesu. Kufisha maana yake ni kufa, kuua.
kuua.
Alisulubiwa akafa, na anashuhudia baada ya kufa akafufuka, Mungu akamfufua, na yeye ndio anashuhudia hayo katika aya hii.
Ndiyo.
Lakini kitu cha pili katika lesoni yetu au somo letu hili la mwongozo wa kujifunza Biblia somo la 12, tumepewa aya kadhaa za kusoma kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Sehemu moja wapo inazungumzia kuhusiana na ile habari ya wale Wayahudi walipopewa nafasi na Pilato kwamba ilikuwa desturi yao kufungua mfungwa mmoja wapo.
Ndio.
Sasa wakapewa uchaguzi, ni unafunguliwa yupi? Yesu au Baraba? Wakamchagua Baraba badala ya Yesu. Kitendo kile cha kumchagua Baraba badala ya Yesu, walikubali kujisalimisha chini ya uongozi wa Shetani. Maana Baraba alikuwa jambazi, alikuwa ni mhalifu.
Ndio.
Wakaamua kujisalimisha chini ya uongozi wa Shetani badala ya uongozi wa nani? Wa Yesu, na kukubali kwamba kiongozi wao awe Shetani badala ya kiongozi wao awe Yesu.
Mungu.
Na hiyo inaonyesha kwamba namna ambavyo maisha yao walikubali kuyakabidhi mikononi mwa muovu badala ya mikononi mwa Ibilisi. Kwa sehemu ya mwisho ya mkazo ni kuhusiana na neno kinaya, kwamba katika somo la 12 imezungumzia kisa cha kusulubiwa kwa Yesu katika Marko 15, ikielezea habari kwamba katika sura nzima kinaya kinachukua nafasi muhimu. Kwa sababu hii inafaa kuwa na fasihi ya wazi kuhusiana na neno hili kinaya. Na naweza kwamba mara nyingi kinaya kina sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza, maana katika sehemu mbili, lakini jambo la pili, sehemu hizo mbili zinakinzana au kutofautiana. Na sehemu ya tatu, mtu haoni kinaya na hivyo hatambui kinachotokea na hajui kwamba yeye ndiye anayeathiriwa na matokeo husika. Kinaya maana yake nini? Kinaya ni hivi, nitoe mfano. Mtu anatokea anasema kwamba anatetea wanawake na watoto,
Ndio.
wakati kiuhalisia katika kauli yake anasema anatetea wanawake na watoto dhidi ya ukatili, kumbe yeye ndo anafanyia ukatili zaidi hao wanawake na watoto.
Ah, okay.
Yaani ni kama mtu anayeigiza. Ni sana mtu anatembea vijana usifanye uasherati au uzinzi, wakati huo yeye anatembea binti yake.
Okay.
Ndio neno kinaya hilo, maana yake halisi. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo hata viongozi wa Kiyahudi wanataka waonekane ni wema kwa watu, lakini kihalisia walikuwa mabaya zaidi.
Wao ndo wanatenda mabaya.
Walikuwa wamevaa vazi la kondoo kwa nje, lakini ndani ni mbwa mwitu. Walifanya matendo ya ukatili mkubwa kwa Yesu.
Sasa. Ndio.
Wakati huu wanataka waonekane wema kwa watu. Kwa maana kisa chetu kimejaa sana swala la kinaya kwamba hata Pilato mwenyewe alikuwa na nafasi ya kumwokoa Yesu, lakini hakufanya hivyo kwa kupitia cheo chake, na hivyo kuonyesha kwamba maisha yake yalikuwa yanakinzana na uhalisia wake kabisa. Kwa ndio maana halisi ya neno hili kinaya. Katika somo letu, napenda niwatie moyo wale ambao wanafuatia masomo haya kupitia BW Media ya kwamba kafara ya Yesu ni toshelevu.
Amen.
Amina.
Kupitia kafara ya Yesu kwa njia ya imani tunaokolewa.
Amina.
Tumwamini Yesu, tumtegemee yeye, na yeye ndiye Mwokozi wetu.
Amen.
Asante.
Amina. Asante sana mwinjilisti kwa mchango huo, na nipende kuwashukuru kwa kufika siku ya leo na kujadili kwa undani zaidi somo hili la 12 lililokuwa linazungumzia kushtakiwa na kusulubiwa. Mungu awabariki sana.
Amina.
Karibuni tena siku nyingine. Fika mwisho wa mjadala wetu huu wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Nipende kukaribisha tena katika somo lijalo ambapo tutakuwa tunamalizia lesoni yetu hii ya robo ya 3. Mungu akubariki unapoendelea kuwa pamoja nasi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau. Endelea kufuatilia vipindi vyetu Na Mungu akubariki sana. Napenda kutoa shukrani pia kwa waliofanikisha kuruka kwa vipindi hivi mpaka kufikia hapo ulipo. Ukiwa una maoni, una ushauri kuhusiana na kipindi hiki, karibu ututumie ujumbe kupitia namba zinazopita chini ya skrini yako hapo, nasi tutapokea na kufanyia kazi. Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.
Amen.
Amen.
BWTV, BWTV.